Marehemu Akwilina Akwiline, mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT aliyeuawa kwa kupigwa risasi, imesema wamekubaliana na serikali kutoa gharama ya shilingi milioni 80 kwa ajili ya kuchangia gharama na huduma mbalimbali na mahitaji katika shughuli hiyo ya msiba. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Mwakilishi wa familia hiyo Moi Kieyeyu amesema makadirio ya bajeti waliowakilisha serikalini hayakuwa ni malipo ya papo kwa papo, bali ni kwa gharama ya mahitaji yote yanayohitajika katika msiba huo hadi siku anapumzika na sio vinginevyo, kwa kuwa tayari serikali imeanza kutoa mahitaji hayo.
Labda nitoe ufafanuzi kwa kile kilichokuwa kimeenea katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba familia kama familia tuliandaa kitu kinaitwa rough budget ambayo ilikuwa ni kama dira ya kwamba nini maadhimio yetu, ambapo dira yetu ya budget ilikuwa ni kadiri ilivyotolewa ilikuwa ni shilingi milioni 80 na laki 1.5. Lakini ile haikuwa ni kwamba ni bajeti halisia kwamba tulikuwa tukidai serikali, hapana.
Aidha, amesema maandalizi ya shughuli ya kuuaga mwili wa marehemu yamekamilika kwa asilimia kubwa na kusema kesho Alhamisi mwili wa marehemu Akwilina Akwiline utaagwa katika chuo cha NIT na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wa vyama mbalimbali. Baada ya hapo mwili utasafirishwa kuelekea Rombo Kilimanjaro na maziko kufanyika Ijumaa ya tarehe 23. Wakati huo huo, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amefika kwenye msiba huo kutoa pole, ambapo amesema taifa limepoteza mtu wa muhimu kwa kuwa elimu yake ingesaidia watu wengine katika kuongeza chachu ya maendeleo kwa taifa kwa ujumla.